Sasa wewe unasema no comment, leta mic huku mimi nimsaidie, kwa sababu mimi sio namsaidia. Sema tu kweli, kwa sababu nyinyi mliamua kuzungumza kwamba tajiri ni moja mbili tatu na mkaomba radhi. Wewe tulia pembeni, tutakusaidia sisi. Tajiri amekosea kwa sababu wewe ni kiongozi wa taasisi au wa timu. Hayo mambo yanakwenda kuzungumzika ndani, chumbani, kwenye vikao.
kwenye vikao, Tena vya bodi.
Sasa unawaonyesha wazi watu wa mpira kwamba wewe na viongozi wenzako hamko sawa, mna hitirafu, mmetofautiana. Sasa kabla kutuletea mambo yenu, nendeni mkamalize kwanza huko, alafu ndo mlete. Unajua ukiwa mtu maarufu na mkubwa, comment yako moja tu. Ndio maana wengi mmemsikia mzee Mangungu anasema swala la yeye kuuliza lile swali mfuateni mwenyewe, sio mimi. Alijibu leo kwa ukali kwa sababu tajiri amekosea.
Ameteleza.
Siku zote tajiri akikosea, naye mwambieni umekosea, ili ajue majukumu yake. Wewe ni bosi. Hayo maswali saa hizi GSM aenda ka comment kwenye page ya Yanga, alafu anajibiwa na nani? Yaani wewe tajiri una comment kwenye ukurasa wa Simba, akujibu nani? Yaani akujibu admin ndo akujibu.
Admin Eh.
Chiku akujibu.
Bwana JB, wachambuzi wa mambo wadadavuzi wanasema baada ya ile comment ni kama mchakato wa wanachama kidogo mmerudi chini. Wana Simba mnasemaje?
Serikali ilishatoa maagizo, sawa. Mchakato wa Simba wa mabadiliko umedumu takribani mwaka huu wa 8, sawa. Lakini kuna vitu ambavyo vilifanya nini? Vilikuwa vinaleta pingamizi. Kwa mfano, serikali ilikuja, sawa, kupitia FCC, sawa, Fair, sawa, Competition Committee. Umeelewa bwana? Kwamba vitu vitatu lazima virekebishwe. Sawa, kitu cha kwanza ukomo wa wanachama ufe. Si umeelewa eh? Kitu cha pili, mwenyekiti wa bodi lazima atoke upande wa nini? Upande wa 51% kwa sababu ndio wenye nguvu. Sawa. Kitu cha tatu lazima tuwe na nini? Na wawekezaji wangapi? Watatu. Sasa ukiona mpaka wanachama jana inatolewa go ahead kwamba wasajiliwe, tafsiri yake tunaenda na vile vitu vingapi? Vitu vitatu. Kwa sisi sasa, kwa mtu aloelewa anajua kabisa kwamba transformation yani soon it going to be well.
Na visa imekuja kabisa. Bwana, kuna Libasse Gueye hapa, kuna Starboy Allan Okello. Wewe mtu wa mpira, niambie nani hatari?
Kwani mpaka sasa hivi nani Libasse Gueye ana magoli mangapi?
Ana magoli
Ana magoli mangapi?
Mawili.
Na assist ngapi?
Moja.
Okello?
Si unamuona mchango wake kwenye timu?
Mchango wa nini? Mchango kwani umeambiwa kuna msiba pale? Hakuna msiba pale, tunachohitaji namba. Libasse Gueye ana magoli mangapi?
Mawili.
Alafu Okello ana magoli mangapi?
Hana goli.
Kwa hiyo wewe unaenda na nani?
Sasa mimi nimekuuliza wewe, wewe si mtu wa mpira?
Mimi sinakupa data. No data, no right to speak. Si umeelewa? Mimi naenda na data. Data zinazungumza hivyo. Kwa hiyo wewe sasa ndio utachagua nani bora.
Wewe
Libasse Gueye ana goli klabu bingwa, ana goli wapi? Kwenye ligi.
Kwenye ligi anayo mawili.
Si kwenye ligi anayo mawili. Kule ana goli moja. Jumla.